Mtakatifu, mwalimu na mufariji, nipe mafuta Roho wako Mtakatifu, nipe mafuta Bwana, nipe mafuta Roho wako Mtakatifu, mwalimu na mufariji, niongoze katika safari,
Safari, nishike mkono Bwana, nipe mafuta Roho wako Mtakatifu, mwalimu na
nishike mkono Bwana, Roho wako Mtakatifu, mwalimu na mufariji. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua.
niongoze.
Hakuna aliye kama wewe Baba. Umeinuliwa Yesu, umetukuka Baba wa mbinguni. Naomba mafuta yako wakati huu kwa kila mmoja wetu, hata juu yangu ninapoleta neno lako na kulinena Yesu, ninaomba Roho Mtakatifu akashuke na kunena nami na kunena nasi. Na kualika Yesu, Roho Mtakatifu na kualika Baba yetu, na kualika na alika presence yako Emmanuel, tusaidie kuelewa kukaa kama maandiko na Jehova Mungu wa Israeli. At the end of the service utukufu wote utakuwa ni wako. Take the stage now. Mungu wa Israeli, nena nasi, tufunulie yaliyo sirini, tusaidie kuwa na teachable spirit, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo kanisa tuseme amen. Amen. Niko na furaha nikiwaletea neno la Mungu. Nimeokoka, Yesu amelinda roho yangu. Ni wakati wa neno. Last Sunday tuliweza kufikisha mahali kwenye tuliona Numbers 24 verse 1 ya kwamba tuliona ya kwamba Balaam alifika mahali akasema ya kwamba sitafuti Mungu tena, nimejua mapenzi yake. Akasema sitamtafuta tena, maana wakati wote yenye nimemtafuta nimejua mapenzi yake ni kwamba angependa nibariki wana wa Israeli. Na kutoka mahali pale sasa verse 1 nikawa na title kidogo tu, nitoke nje kidogo, lakini ni pale pale tu. Title yenye inasema Importance of Knowing and Doing the Will of God. Maana ya kujua na kutenda mapenzi ya Mungu. Maana ya kujua na kutenda mapenzi ya Mungu. Na tutayaona pale mwanzo katika kitabu ya Genesis 1:27 to 28. Tutaona tena Genesis 2:15-17. Tutaona tena katika Genesis 3 na 1 to 24. Ikiwa tutakuwa na time basi tutaona 1 John 5:14. Ninawakaribisha nyinyi nyote msikie mkiwa huru. Hata wakati wa neno usikie ukiwa huru, ufungue mawazo yako na useme ya kwamba hii neno ya leo ni yangu. Kwa hivyo sikie ukiwa huru, ninakukaribisha. Ningependa bila kupoteza wakati nirudi nyuma kidogo, nielezee kidogo kenye tulisoma na tumesoma so far. Tumekuwa tukisoma kitabu ya Numbers ndali 22, 23, 24. Tuliweza kumalizia last Sunday. Na si kwamba tunaweza kumaliza kitabu, ni vyenye tuliingia tu kwa jambo ingine na yenye Mungu anaona ya kwamba tunastahili kuijua pamoja na kenye tulikuwa tukisoma. Na kwa hivyo tukaona, tukasummarize na kusema ya kwamba ikiwa tutapata baraka kutoka kwa Mungu, ikiwa tutatafuta baraka zetu kutoka kwa Mungu, hakika hizi baraka zitadumishwa na Jehova, na hata diviners wakimbishana nazo, hata watu wapeleke mali pesa zao kwa madiviner, offerings zao kwa madiviner, hizi baraka zitadumu. Mwishowe wataambiwa bariki hao watu. Asubuhi nilikuwa ninaambia Ruben ya kwamba kutoka Sunday nilisikia na nikasikia ya kwamba kutoka Sunday hata yeyote atakapokulaani, hata awe nani ama aende wapi, Mungu ikiwa amenena juu yako ya kwamba umebarikiwa, hataweza. Ni wakati wetu wa kusonga mbele.
Tujue hivyo. Nilikuwa ninafunuliwa asubuhi ya kwamba nikaambiwa, although tutafika kwa hiyo topic, ya kwamba wakati the first time wana wa Israeli waliambiwa ya kwamba Mungu amesikia kilio yenu. Mungu amesikia kilio yenu, Mungu akiwa juu mbinguni. Wakati walisikia tu hivyo, wale walikuwa Misri waliwape mizigo mizito, wakapewa kazi ngumu, yani mambo ilikuwa ni mabaya mabaya. So mimi nilijua hizi Sunday zenye nimehubiri mambo ya Balaam, tumeingia kwa anga ingine. Kwa hivyo usiangalie upande na upande uulize ni nini kinaendelea, tumeingia kwa anga ingine. Haya, sikusikia. Ningesikia mtu mmoja ambaye anaelewa hivyo. Tumeingia kwa anga ingine, nasema anga ingine. Tumeingia kwa anga ingine, na tukiwa kwa anga ingine sasa mpya, kunakuwa na vita kali sana. Lakini watu wa Mungu watasimama na tutaendelea. Jina la Yesu lipewe sifa. Tangaza tutaendelea, tangaza hivyo. Tabiria maisha yako useme nitaendelea. Sema nitaendelea. Hivyo ndivyo tuliweza kuona kwa hiyo kwa chapter 22, chapter 23, chapter 24 ya kwamba Balaam, wale ambao wako na nguvu za giza, mandiviners, ikiwa umetoa baraka kutoka kwa Mungu, ni kweli watakimbishana na wewe. Ni kweli kuna wakati utakuwa unasikia ni kama kuna kitu kinaendelea, ni nini? Ukiamuka unasikia mizigo mizito, unasikia magonjwa, kazi yako unasikia ni kama inaenda chini, lakini Mungu wetu anasema ya kwamba akikubariki hakuna yote anaweza kukulaani. Jina la Yesu lipewe sifa. Hivyo ndivyo tuliweza kuona. Kwa hivyo tutaingia sasa tujiulize. Na leo tu tunasoma importance of knowing and doing the will of God. Maana ya kujua na kutenda mapenzi ya Mungu. Tunajiuliza, then what is God's will? Ndiyo jambo yenye tunaambiwa mapenzi ya Mungu kwani ni nini? We ndio suangaikari ki. Ndivyo tunajiuliza siku ya leo. Niliweza kuandika kitu kidogo yenye inasema His will is what he commands us to do. Hiyo tu peke yake. Mapenzi ya Mungu ni kenye wewe na mimi tumeamulizwa tutende. Ni kiria we na niĩ turathwa turerwo twike. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Na nikaanza kujiuliza kidogo tu, nilijiuliza mimi, sisi tukiwa wazazi wale ambaye tuko na watoto, kuna kile kila siku tungependa watoto wetu wafanye. Kuna kile tumefikiria, tumewapangia wafanye. Nikiwa na mtoto wangu Masi ama Miriam ama Ruben, na niwe nao nyumbani, ni hata nikitoka asubuhi kuna kile ninapanga, na nimetoka Masi nikute vyombo zikiwa zimesafishwa, nyumba ikiwa imeng'ara, mkiwa mmepika chakula. Hayo ndiyo mapenzi ya mama. Juu watoto ni wakubwa sasa, mapenzi yake ni kuona wakifanya kenye aliwaambia. Ikiwa naye ni mume ameoa, angependa akienda kazini, ikiwa mke ako nyumbani, anakuta nguo zikiwa safi, akiwa anapikiwa, anapatiwa kenye ni chake. Basi hivyo ndivyo Biblia inatuambia. Na sisi, hata sisi sote tunajua hivyo. Na ikiwa sisi tunajua kuna yale tunapangia watoto wetu, kuna yale tunapangiwa na bosses zetu, na wanasema ningependa ufanye kazi na njia hii. Kama hapa kanisani tumeajiri Mama Jimmy, anajua hapa kanisani usiposema unaingia, kila siku tunaweka geti ikiwa imefungwa. Anajua hivyo. Anajua ya kwamba huku lazima kuwe kusafi. Anajua kuna yale nikiingia ninapendezwa tu kuona huku nje kumeng'ara. Hiyo ndiyo mapenzi yangu na ninafurahia kuona anayatimiza. Hata sisi kuna yale Mungu angependa kuona tukifanya. Na kwa hivyo juu labda wachache, si wote tafadhali, watu wachache tu labda hawajui mapenzi ya Mungu juu ya maisha yao. Hawajui kama ni mapenzi ya Mungu tufanye mapenzi yake. Basi ndio maana Jehova ametuleta pamoja ili tuweze kuangalia kwa maandiko. Pale mwanzo ilikuwa nini? Kenye ninafunza hapa, Jehova alikipeana pale mwanzo, alitangulia nayo, tutaona kwa maandiko. Ni hadithi yenye tunajua na nilisikia tu in my spirit, tuanze nayo, tuanze na known ili tumalize na kenye hatujui. Nilianza the vice versa.
Kwa hivyo utaniruhusu nianze na mahali tunajua. Tusomewe Genesis 1:27 28. Genesis ni ibuku rĩa kĩambĩrĩria 1 27 28. Tuingie pale tafadhali Kate.
Mwanzo 1:27 na 28. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
27 and 28. Tumerudi pale mwanzo. Mungu alikuweko, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu alikuweko pale mwanzo, lakini sisi hatukuwa. Hakuna mwenye alikuwa, hata wanyama hakukuwa. Basi na akasema waumbe mtu ambaye anafanana na wao, ndiye mtu wa kwanza na anaitwa Adam. After that akamuumbia mke na ndiye Eve. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Kile tunasikia, nataka tuende tu pale mwanzo. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki. Hapo kutawala. Vile aliwaumba tu, aliumba mtu ambaye anafanana na yeye, lakini alimpe mamlaka, alimpe utawala. Mungu akampe utawala wa kutawala ndege zote, wanyama wote. Basi tumeelewa hivyo. Twende Genesis 2, kiambĩrĩria igĩrĩ, 2:15 to 17.
Mwanzo 2:15 mpaka 17. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ehe. Tumesikia tu huyu mtu sasa, huyu ule wa kwanza ni mtu wa kwanza, sio sisi, ni Adam and Eve. Nitaelezea venye story iko ili tuweze kujua mapenzi ya Mungu sasa kwa hao watu wa mwanzo ndiyo gani. Kumbe Mungu angependa, anapendezwa kuona ya kwamba tunafanya mapenzi yake. Pale mwanzo tunasikia aliumba mtu na akapewa utawala wa wanyama wote, ndege, wanyama wote. Sasa amepewa mamlaka juu ya wanyama. Tujue hivyo kwanza, akapewa mamlaka. Na akamweka katika bustani ya Edeni. Ehe. Kwa nini? Kuna vile aliumbwa, kuna mahali alipelekwa, na ndiyo katika tuite Kiswahili yenye tunaelewa zaidi tuseme ni shamba la Edeni. Inaitwa hivyo. Akapewa kazi pale, ailime na kuitunza. Kazi yake ilikuwa ni mbili tu peke yake. Adamu, nimekuweka pale mkiwa na mke wako, hakuna kitu ingine nimekupe pale, ni kulinda hii shamba na kuilima. Basi tusikie Biblia inasema nini 16 Kate?
16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Maliza. Sawa. Tulisikia nini? Tulijiuliza kai kwenda guku kwa Ngai gwiki. Twaigua ni uria mwathani akwatha wike. Simbo, ikitu rahisi tu.
What is God's will? His will is what he commands us to do. What he commands us to do. Hivyo ndivyo Kiingereza inasema. Na hapa tunasikia verse 16 ikisema the same. And the Lord God commanded the man. Sasa mahali pale kuna kuja command sasa. Akiweka command kuna kile anataka huyu mtu afanye. Na ukikomandiwa, kumbuka ni wewe umekomandiwa, unaambiwa usiende pale, simama. Uko na choice ya either uketi ama usimame. Unaweza kuamua nitaketi ama nisimame. Sasa hawa watu wawili wa mwanzo, Biblia inasema ya kwamba waliangizwa, akaangiza huyu mtu akisema matunda ya kila mti wa bustani waweza kukula. Kumbuka alipewa kazi ya kulima huko, kwa hivyo alikuwa anajua kila mtunda, kila mti ni wa aina gani. Lakini akakomandiwa sasa, akaambiwa wewe anda msikiza ukiwa na mke wako, ni sawa nimempe shamba, lakini miti yote yenye iko ya matunda, hata ikiwa wewe ndiye unalima na unalinda, unastahili kukula. Lakini na kila mara ukisikia jina lakini, unjue hapo sasa ndipo pako na key. Matunda yote unastahili kukula, lakini akaambiwa matunda ya kila miti ya bustani unaweza kula. Verse 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huyo utakufa hakika. Hapo tu. Sasa akakomandiwa, akaambiwa, mimi nikiwa Mungu nimekuumba, wewe ukiwa mfano wangu, nimekupatia sasa, nimekuweka huru, we unalima kwa hii shamba, na akawekwa kwa shamba, au analima na anailinda. Lakini kwa hii shamba sio kila kitu utakula. Kwa hii shamba sio kila kitu utakula. Matunda yote utakula, lakini mti wa matunda yenye iko katikati ya shamba, na ndiyo ya ukikula utajua mema na mazuri na mabaya. Utapata knowledge kama mimi, usikule. Anaambiwa hivyo na Mungu na akasikia. Kwa nini? Akikufa, akikula atakufa, hakika hatakufa. Ndivyo aliambiwa. Sasa Mungu si amemwambia na akaenda. Ni kama tu nilisema, ni kama vile tu wakati watoto wangu wako asubuhi ninawaambia wewe Miriam ndio utapika lunch, wewe utasafisha nyumba, wewe utafanya hiki, nikifika jioni utakuwa hivyo, alafu ninaenda. Sasa nikitarajia na nikijua ya kwamba nikirudi nyumbani kazi yenye niliwagawia watakuwa wamefanya ni the same. Kufanya mapenzi ya Mungu ni kama vyenye tumesoma. Nimeleta tu story yenye ninaanza nayo na ni introduction by the way, tunaanza leo. Tunaianza leo. Kwa hivyo ni introduction. Tunaambiwa ya kwamba Adam na Eve waliwekwa katika shamba la Eden. Shamba tu, tuangalie shamba yoyote ile. Shamba iko na matunda ya aina nyingi. Na ni wao wanalima. Hapa ilikuwa tempting, si mchezo. Ni wao wanalima, ni wao wanalinda. Na hata hakuna watu wengine. Shamba ni yao, lakini wamewekewa mpaka. Mkule matunda yote, lakini matunda ya mtu yenye uko katikati msiguse, msikule. Kwa nini? Mkikula mtakufa, hakika mtakufa. Na ikawa hivyo. Sasa Mungu akaenda. Mimi ninaona ya kwamba Mungu na Adam na Eve walikuwa marafiki wa karibu sana. Relationship yao, ushirika wao ulikuwa wa ndani sana. Walikuwa naongea hapa kwa hapa. Na kwa hivyo Mungu, maana alikuwa anajua hawa ni watu wangu na nimewape freedom, basi mimi nimewaachia wachague. Na hivyo ndivyo inatendeka hata kwetu sisi, ya kwamba Mungu anatufunza mapenzi yake. Mapenzi yangu ni kuendea katika hii mlango. Ukichusi kutokea kwa dirisha, shida yako. Ukichusi kukaa hapa, shida yako. Ukichusi kutokea kwa ile ingine, shida yako. Ukichusi kutokea kwa hii ingine, shida yako. Lakini akisema huyu ndiye mlango wa kutokea, Hakuna ingine anajua na anatarajia kuona tukitimiza, na ndiyo ni mapenzi yake. Kwa hivyo Biblia inasema nini? Ya kwamba akawaacha na akawaagiza, akawaambia mimi nimeenda, lakini msiguze, msikule, msiguze hata kuguza matunda ya mti yenye iko katikati. Maana wakati mtakula huyo mti ni wa kujua mema na mabaya, usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huyo utakufa hakika. Na ikawa hivyo. Basi Biblia inasema nini? Sasa tusikie, wameambiwa mapenzi ya Mungu. Wao wanajua mapenzi ya Mungu kulingana na hiyo story. Sasa Adam and Eve wamejua mwenye alituumba na ndiye Mungu ametupa shamba, lakini na ni sisi tunalima hii shamba ni yetu, lakini mti wa matunda yenye iko katikati tumeambiwa tusiguze ama kuikula. Wanajua mapenzi ya Mungu ni kwamba tukule ingine yote, tuache hiyo iko katikati. Aha. Twende sasa katika Genesis 3, ilitendeka nini? Tusikie kama waliweza kutimiza ama hawakutimiza. Tutaenda sasa verse by verse, maana nafikiri sasa nimeweza kuleta pamoja vizuri. One.
Mwanzo 3. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Nilikuwa nataka tusome one by one, ndio inaitwa verse by verse kit. One one, one verse tunamalizia, tunaenda hiyo ingine, tukirukaruka hivyo mpaka tumalize. Basi tunasikia hao watu tayari sasa wamefunguliwa macho na hakuna kitu inafichwa kwao, wamewekewa mapenzi yangu Mungu ni mkule matunda yote, na huku ni nyinyi mtakuwa mnalima, mtakuwa mnalinda shamba la Eden, lakini mti yenye iko katikati, matunda ya hiyo mti tuko katikati msikule. Na wakapatiwa bandi risoti yake, mkikula itatendeka nini? Na Mungu akaenda vile alienda. Ningependa sasa tuelewe hapa, nataka kufunza hapa ya kwamba vile tu Mungu alienda, mtu mwingine naye akanja. Alileta appeal, akanja kukanuza, naye ni nyoka. Kumbuka tulianza kusikia ya kwamba Adam and Eve alipewa utawala wanyama wote na ndege wote. Ako na utawala, ako juu yao na njia nyingine. Anaweza kucommand no, ako na uweza. Lakini nilikuwa najiuliza ni kwa nini nyoka wakati tunasikia ati ni mwerevu kuliko wanyama wote. Sasa wakati ule sijui kama hata wakati huu, wakati nyoka ilikuja ilikuta Adam, Eve. Adam hakuwa karibu na nyoka alikuja hivyo tu, naye Mungu alienda. Nyoka sitaki kuingilia ndani sana sana, lakini tunaweza kumuita Setani, na hata ako hivyo asijakozea. Ni venye sasa sitaki kufunza mambo yale tu. Tuseme Setani akanja, tumuite nyoka venye yako. Nyoka sasa ni ananimo na wako na utawala juu yake. Akanja akaanza kugeuza ama kukanuza yale Jehova alisema. Alikuwa ameambia Adam na Eve. Alijua, anajua mapenzi ya Mungu. Kila wakati Jehova akitupe kitu, and especially kitu kiko na condition, kitu yenye Mungu ataangalia kama tunafanya mapenzi yake, shetani anaijua.
Hata shetani anajua. Na anakuja ili afunje kenye Mungu ametuambia ningependa ukae na njia hii, naye anakuonyesha sio lazima uende na njia hii, hata ukienda na hii utaweza kufika. Kwa hivyo nyoka naye akaja, na ndiye shetani wakati huu wetu ni mfano wa shetani. Nyoka ni mfano wa shetani. Alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati hivi ndivyo ulivyo, ati. Kwanza jina alisumia ati ni kama anjui. Hivi ndivyo mlivyosema, alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Ni kama alikuwa mahali anasikiza kila kitu, na ni kama walikuwa wanaongea, akamuuliza ati hivyo ndivyo Mungu alisema. Akaanza kuelezewa sasa. Akaanza kuelezewa, akaanza kuelezewa. Mwanamke akamwambia nyoka, akaambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini akamuelezea kama vile tumesikia. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa hivyo hiyo ndio kazi yake. Ningependa tujue hivyo, maana wengi wetu tumeshajua sasa na tumefika to the level ya kutafuta Mungu. Tulisikia unapoendelea na kutafuta Mungu utafika to the level ya kujua mapenzi yake. Na maana wengi wetu tutajua Mungu atatujuliza kupitia kwa neno lake, kupitia kwa ndoto. Na nikasikia kwamba tafadhali hapa ukiota ndoto wacha tuipime na neno la Mungu. Maana hata shetani anasikia, huwa anajua, hata anaweza kuleta ndoto yake. Wacha tuwe tunaipima na neno la Mungu, na kila ndoto iko mahali kwa Biblia, tujue hivyo. Kwa hivyo Biblia inasema nini? Ya kwamba Mungu ametupeleka mahali, wale ambaye tumesoma na wale ambaye tutaendelea na kutafuta Mungu, tutafika area kujua Mungu wangu, huyu mtoto amekuwa, unaambia Mungu sasa kwa maombi, ni kupitia kwa maombi, amekuwa Mungu wangu, huyu ni mtoto wangu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa, ni kama mmoja wangu mmoja, niko na watoto watatu, mmoja akapata shida fulani yenye sitaelezea. So niliingia kwa maombi na nikiuliza Mungu, hii shida ni ya hospitali ama ni ya mashetani? Itakuwa aje? Mpaka Mungu akanipatia solution. Kwa hivyo ninasema ya kwamba tumefika tu hiyo, wengi wetu, nasema sio wote. Wewe ambaye tutaingia kwa maombi, tumuombe Mungu, tuulize Mungu, Mungu wangu, biashara hii imekuwa hivi mwaka huu, mwaka ule mwingine ilikuwa hivi, kazi yangu ilikuwa hivi, na je, Mungu wangu, mapenzi yako kwa hii biashara, mapenzi yangu yako kwa mtoto wangu ndiyo gani? Basi ukijua ni vyema uelewe. Ukijua mapenzi ya Mungu ni vyema hivyo tu utajua mapenzi ya Mungu, naye shetani atakuwa tu karibu. Tuelewe hivyo. Ukijua mapenzi ya Mungu maishani mwako, shetani naye anajua. Si ati umejua peke yako, shetani hata na yeye anajua. Kwa hivyo ndio naona anajua, alijua ya kwamba wamewekewa mipaka. Hao watu wakiendelea hivyo watakuwa na close relationship with God, watakuwa na freedom, wataendelea sana, watakuwa na, angependa wafurahie kukaa kwa Mungu. Kwa hivyo akaja na mashauri yake. Ni vyema tuelewe siku ya leo ya kwamba ukijua mapenzi ya Mungu, hata shetani anakuja na yake ya kukanusha. Anakuja na kukanusha. Haistahili kufanyika hivyo. Tujue hivyo, tuelewe hivyo siku ya leo. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa hivyo ameanza kufanya Mungu kuwa wa uongo. Hautakufa. Hakuna kitu kama kukufa. Mwanamke sasa akakamatwa mawazo. Shetani anaanzanga na mawazo. Kila kitu yenye tunafanya, tulisikia another day ya kwamba inaanzanga na mawazo. Kwa hivyo shetani anaanzanga kukamata mawazo, na ndio maana unaona wetu wengi tukiamka asubuhi unasikia kama hutaki kuamka, mawazo imechoka, ni kama umesumbuka. Shetani anataki mawazo. Kwa hivyo alimkamata mawazo, akaanza kusikia sasa, kumbe. Kwa hivyo hatuwezi tukakufa. Endelea.
Anamwambia endelea, verse 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huyu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Sasa ni shetani anaongea. Ehe, tuendelee. Mambo imekuwa matamu haya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho hata, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampe na mumeo naye akala. Sasa niko pale. Na ndio wengi wetu wanafika pale, tuelewe hivyo. Nikawa niliangalia nikifunza, nikiandika, nikaona tuko grupu mbili. Kuna watu wako kama Adam na wengine wako kama Eve. Nasema nirudie, kunao wako kama Adam na wengine wako kama Eve. Eve ni Hawa, mtumia wa Adam. Na wako na njia gani sasa tuelewe? Adam akaambiwa na akaambia mke wake, tumeambiwa tukule miti yote, lakini wa katikati usikule. Nyoka akaangalia akaona, we siwezi nikapitia kwa Adam. Alikuwa naelewa Adam ni nani. Siwezi nikapitia kwa Adam, nitapitia kwa huyu mwenye anaweza kubadilika kwa haraka. Aha, nasema nilikuwa nasikia kwamba kuna watu wako kama ni wewe sasa utajiwekea. Tafadhali, mimi siko hapa ati nikuhukumu, hata mimi niko pale tunafunzwa na neno la Mungu. Ni ufunuo tu nilipata. Kuna watu wako kama Adam na wengine wako kama Eve, na nitaelezea na njia gani. Sijatoka kwa message, tafadhali, niko pale. Adam alisikia na Mungu akasikia amenena na amenena, na akaimeza na akanyamaza. Na Eve pia alisikia, lakini wakati shetani alikuja ama nyoka, alibadilika kwa haraka. Aliweza kugive in. Aliweza kuwa kwa upande ule wenye unanena kinyume. Aliweza kufutiwa. Aliweza kucompromise. Hiyo ndiyo Kiingereza. Aliweza hivyo. Naye Adam ndiye huyu sasa tumuelewe. Si huyu mmesikia hivi nimemuelezea ndiyo nani? Ninataka ujiweke pale uniambie uko wapi wewe. Adam ndiye huyu. Hakuongea ni sawa. Na nina msaluti. Hakuongea, lakini vile aliambiwa kula kula, hata hakuuliza, ni kumeza tu. Vile aliambiwa kula, hakujibu, hakukanusa, hakukemea, ni kukula. Ni wale tu tunawaita they are easily influenced. Wanaona tu wanaanza kufanya kile kinafanywa. Wakiona pastor amevaa hii nguo fulani, wanakimbishana, wanakaa kama yeye. Niko pale nimejielezea hivyo. Wakiona labda leo ako na hiki kwa kichwa, wako pale wanakimbia pale. Wao ndio wa area hiyo. Sasa ninataka tujifunze siku ya leo. Hata hivyo both of them siku ya leo wanatufunza. Tunafunzwa na wao. Hata hivyo Adamu hakuambia mke, wewe si Mungu alisema. Si Mungu alisema. Si Mungu alisema. Ningetaka siku ya leo tukijua mapenzi ya Mungu lazima tuyalinde. Maana shetani atakuja kila siku, kila siku. Atapitia area yenye anajua uko wiki. Atapitia area yenye anajua uko wiki. Anaweza kupitia kwa mtu ako karibu na wewe. Haleluya. Anaweza kupitia kwa rafiki ako karibu na wewe. Anaweza kupitia kwa mtu ambaye mnafanya kazi na yeye. Anaweza kupitia kwa mke wako ama mume wako. Lazima tusimame vizuri, tukijua ya kwamba Mungu ametuambia pitia njia hii, lakini hii usipitie. Hata ukiona wengine wakiipitia, wewe kaa mjinga. Vile watu wa dunia wanasema sisi ni wajinga, pitia njia hiyo Jehova amesema, maana iko na matokeo mazuri yake. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Hivyo ndivyo tunafunzwa siku ya leo.
Hivyo ndivyo Jehova anatafuta watu wa aina hiyo ndani yetu. Maana nimesema tumefika to a level whereby Jehova anatuambia hii ndiyo njia, pitia kwa njia hii. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasi tukijua mapenzi ya Mungu, ni sisi sasa tutakaa tulinde kenye Jehova ametuambia, maana watu wengi wako pale na watakuja watu challenge. Watu wengi sasa wataamuka waanze kukanusha kenye Jehova ameweka ndani yako, kenye Jehova amekuonyesha. Wengi wetu watainuka na unabii wa uongo. Rima sia rabo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ni lazima tuwanjue. Haleluya. Bale nimehubiri, si kwamba nimefunza hapo kwa mtu mmoja ama wawili. Haleluya. Ninasikia kenye Ruben anaongea, nasikia kwa masikio yangu. Unaweza ukawa umeweka kazi. Umeweka kazi. Na ni Jehova alisema weka kazi mahali fulani. Si hata shetani alisikia. Shetani alisikia. Mapenzi ya Mungu ni kama mimi aliniambia nianze hapa Mwea. Na akaniambia kwamba nikakaa na righteousness atakuwa pamoja na mimi. So mimi ninajua kenye ninalimera, nina cultivate sana sana ni kukaa na righteousness. Uthingu niguo anjirire. Ndagutuma kuu Mwea na ndona kwina healing pool. Ndagutuma kundu tuhari tulikuwa kwa ushirika pale Gasatha. Tulikuwa tumeingia kwa maombi na tulikuwa tunaombea msichana alikuwa na kansa. Breast cancer msichana ule. Na ulikuwa ushirika wetu. By then Msendi alikuwa pastor, akaenda marking, mimi nikaachiwa kanisa. Sasa wa mama mwenye msichana mwenye alikuwa na kansa akaniambia, Mama Ruben, si tu utengeneze tu ushirika unje kwangu pamoja na wamama tuombee huyu mtoto wangu. Mtoto alikuwa anaitwa Monica, ninamkumbuka. Mtoto alikuwa amemaliza form 4 lakini alikuwa na breast cancer. Na alikuwa sasa walikuwa wameandikiwa kwenda kufanyiwa operation Kenyatta. So mimi nikaita wamama wenye tulikuwa tunaomba na wao kwa kanisa. Mnasema mzee ndiye alikuwa pastor, mimi nilikuwa nimeachiwa kanisa. So tukaenda pale Gasatha. Hii ninasema a living testimony, siongei mambo ya hadithi. Sasa mama akaniambia, wakasema wao alikuwa na wasichana watatu. Mume hakuweko hiyo siku. Tukajiorganize na wamama mwingine, hata mama mmoja anauza hapa sokoni. Nikaenda siku 7 fasting day and night, mwingine 3, kulingana na venye uko naweza. Na nikawaambia waseme hata wao kenye wangetaka ili niende niongoze kwa hayo maombi. So tukiwa pale nasema tulikuta mama mwenyewe na watoto wake wakuli siku hizi siku 3, hata ng'ombe, hata kuku. Nikauliza kwani ni Nineve? Wakati tuliingia tu tunainua mikono, nguvu za Mungu zikashuka. Na si kwamba nilikuwa huko nilienda huko ili nifanyiwe mhubiri ama lolote. Jehova alishuka kwa wasichana wadogo. Mmoja anaongea na ndimi, mwingine anatafsiri. Na akasema, na wewe Mama Ruben ulikataa sauti ya Mungu. Jehova amekuita kule Mwea. Akaanza kuongea. Akaanza kuongea. Mwingine anachukulia, anaanza kuongea. Nasema mapenzi ya Mungu. Nasema mapenzi ya Mungu. Ninasema mambo kujua mapenzi ya Mungu. So nilisikia sauti, nikasikia ninaambiwa hivi ya kwamba nimekutuma na utaanza kanisa kule Mwea, lakini mimi Jehova nitakuwa pamoja na wewe ikiwa. Hiyo sasa ndiyo mapenzi ya Mungu kwangu. Akorwo nĩngatũria ũthingu. Haleluya. Nasema ni yangu, nasema ni upande wangu. Mimi najua hivyo, hata nipitie kwa milima na mabonde, as long as niko na righteousness nitaendelea. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Ninasema siku yenye utajua mapenzi ya Mungu, usifikiri shetani hatajua na hatakuja, atakuja. Siku utajua tu haya, hii ni mapenzi ya Mungu, shetani atakuja. Na hata kuna wengi sana wamewahi nenewa, enda kwa hiyo kanisa, kaa kwa hiyo kanisa, lakini ukikaa unasikia shetani ana ati uliambiwa uende huko kwa Pastor Wangari, unja angalia uone venye inaendelea huko. Shetani analeta jibu zake. Anataka sasa kukutua uende kwingine ufanye kinyume na mapenzi ya Jehova, kinyume. Basi Biblia inasema nini? Sijui kama kuna mtu amewahi nenewa jambo, uambiwe ya kwamba enda uweke kazi mahali fulani. Sasa ni kazi, nasema wera Mwathani agakwariria na njira o yothe ĩrĩa ona kana ĩrĩa angĩhũthĩra. Thiĩ wĩige wĩra kũndũ fulani na wĩige wĩra mwa mũthemba fulani, na unachukua hatua, maana ni Jehova amesema. Ukienda kuweka huko ukute ya kwamba kuna mwingine anakuwa ama iende chini ipigwe sana mpaka unaanza kusikia mashetani. Shetani anaanza kuingia sasa kwa mawazo ama kwa ndoto, na ndio maana nilisema tuwe careful na ndoto. Anakwambia kwamba we si hapa, labda pastor alikosea, labda hata sauti yenye nilisikia si sauti ya Mungu. Shetani anakuja akiwa wa pili. Tujue hivyo siku ya leo, maana tuishi tutajua mapenzi ya Mungu. Wengi wetu tutajua mapenzi ya Mungu. Shetani analeta appeal. Oka gucokia cira riko, agoka kugarura. Ndivyo tunasikia siku ya leo ati, na unasikia anatumia jina ate ate. Hata wale ambaye tuko na marafiki hapa, tafadhali, ukisikia mtu anakutembelea ate akwira ate njira riu ate gukithia atia, akitumia hiyo jina, be careful. Kuna mahali atakupeleka, be careful. Hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba shetani alijua yote. Ujue shetani alikuwa hata yeye pale mwanzo, ni venye hapa anaitwa nyoka. Alijua yote. Huyu mtu akikaa hapa atakuwa na starehe, nitamtoa hapa, nitamtoa na nitapitia njia ya mwanamke, nitapitia njia ya mwanamke. Huyu mtu akikaa katika shamba la Eden hatawaichoka. Huyu mtu akikaa katika shamba la Eden atafurahia. Huyu mtu akikaa hapa atakaa na amani. Nitapitia kwa mwanamke na niwahakikishe ya kwamba nimewatoa. Nasikia in my spirit ya kwamba kuna watu wengi sana wametolewa katika mapenzi ya Jehova. Na mahali walikuwa wamepositioniwa na Jehova ni mahali walikuwa na serekea, ni mahali walikuwa na furaha, ni mahali walikuwa na amani. And saa hii wanalia, maana walisikia sauti ingine. Walikubali kusikia sauti ya pili, walitii sauti ya pili. Ndivyo Biblia inatuambia. Niko nje ninasikia kuhubiri sana, ni kama nimetoka kwa kufunza. Nirudi pale tena. Biblia inasema ya kwamba tuende keti sasa ili ni minister sana.
7. Wakafunguliwa macho wote wawili, wakajua kuwa wako uchi,
Ni nini sasa? Sasa wamefanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Kinyume, mugaro. Wamefanya sasa kinyume na mapenzi, maana wamekula nini? Haya. Kate nenda katwambire kuma no nyumire njona ni Wamekula tunda?
wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi niko uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbini utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Kwanza turudi mahali tulikuwa keti ili niweze.
Kuenda moja kwa moja, maana tutaweza hiyo yote. Nilikwambia moja kwa moja. Aha. Kisha wakasikia sauti ya Mungu akitembea bustani. Sasa mke, verse 6 inasema ya kwamba akampe mume naye akala. Kwa hivyo both of them wamefanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Wamefanya kinyume na mapenzi ya Mungu, mke na mume, Adamu na Eve. Adamu na Eve walitenda.
Dhambi ya siri,
Adamu na Eve walitenda.
dhambi ya siri, lile walilokatazwa na Mungu walikula, katazwa na Mungu walikula.
Tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula, tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Adamu na Eve walitenda.
Dhambi ya siri,
Adamu na Eve walitenda.
dhambi ya siri, lile walilokatazwa na Mungu walikula, walilokatazwa na Mungu walikula.
Tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula, tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Nilikuwa nataka kuamsha ili tuende pamoja. Wakakula both of them venye tumeimba. Nini lilitokea? Sasa matokeo mabaya yake ya hii hadithi, tafadhali tusikie. Nasema tutaisoma vile ilivyo, ninajua kuna vile inainterpretiwa ili tuweze kuelewa na kenye tunasoma sana. Kile vile walikula wakafunguliwa macho, wao wawili wakajijua ya kuwa wako uchi, wakashona manjani ya miti wakajifanyia nguo. Hiyo ni moja. Kumbuka walikuwa wanaishi wakiwa katika shamba la Edeni wakilima, hawakuwa na nguo. Hakuna kusumbuka ati nguo ya thigoko, Anga blanketi hakuna. Hawakuwa wanasumbuka. Mimi manguo, nikisema manguo ni kusema ya kwamba ni kitu yenye inakusumbua, maana hakuna mtu anaweza kukaa na nguo moja. Lazima iwe safi, lazima kuwe na sabuni, lazima kuwe na kubadilisha. Kwa hivyo hakuna kusumbuka ato. Vile walikula tunda, ndiyo hayo masumbuko ikaingia ndani yao. Ni kumaanisha ya kwamba vile wewe na mimi tutafanya kinyume na mapenzi ya Jehova, ni nini inaingia ndani yetu? Ni kusumbuka, kung'ang'ana. Ni kung'ang'ana na kusumbuka. Niko pale. Kama vile hao walifanya, walikuwa wanakaa bila nguo. Hakuna mtu alikuwa anajua kama mimi sina nguo. Na walikuwa wanaonana, although walikuwa wawili. Mungu alikuwa anawatembelea na wanaongea, na hakuna ati kusema ya kwamba anga ninajificha juu Mungu amekuja ananiona sina nguo. Wakafunguliwa macho, na haikuwa ndiyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu si kwamba ati mtu awe na kung'ang'ana. Haikuwa pale mwanzo, haikuwa mapenzi ya Mungu. Huyu mtu mwenye nimeumba akae kama mimi. Mapenzi ya Mungu ilikuwa ni kwamba huyu mtu akae na starehe. Huyu mtu asisumbuke, nitavaa nini, nitakula nini, ni matunda tu peke yake. Kuna zingine zenye aliambiwa pale chini, lakini hakuna kung'ang'ana akipata chakula. Lakini vile walifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, ndiyo matokeo mabaya ya kwamba hao watu kwamba fanyia nguo. Sasa si ni kazi ngumu, kazi ngumu ya kufanya nguo, na nguo ni za manjani, mavuti make dhaka, nguo za manjani, wakajifanyia nguo. Kisha wakasema, ehe, ukitoka nje tu ya mapenzi ya Mungu, shetani anaenda na anaenda. Naye Mungu juu alikuwa amezoea kuingia, ndiye huyu akaingia. Kuna mahali alikuwa na wakuta, akaitana Adamu. Ndiye huyo Adamu ako na tumajani yake, anajificha ati kwamba Mungu asimuone ako uchi, na ndiye alimuumba. Akamuita, naye Adamu akawa amejificha mahali. Kisha Mungu akajua hawa watu kwisha wamefanya kinyume na mimi, wamefanya kinyume na mapenzi yangu. Nimekusikia nikajificha, maana niko uchi. Ni nani alikwambia? Sasa story inaanza pale. Ni nani alikwambia uko uchi? Na mapenzi ya Mungu ni kwamba mapenzi yangu mimi Mungu nikikuumba, nilikuumba uwe mtu ambaye hasumbuki na manguo. Ya kwamba ate kuna kuvaa nguo, angakushonewa nguo, angakununua nguo, Anga kufua nguo hakuna. Nani huyu alikwambia? Na mimi nilikwambia ukae hivyo, nilikuumba ukiwa hivyo, nilikuwekea starehe zangu. Ni nani alikwambia? Sasa ndi story ikaanza pale. Kwa hivyo tuelewe sasa, mimi naenda nikimalizia ya kwamba tukitoka nje ya mapenzi ya Mungu, tukifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, basi tunaanza kuona kitu yenye hatuna. Tunaanza kutoa Mungu makosa. Yes. Unajua wetu wengi sana unaanza kujiangalia, naangalia ni muombe hapa. Unaanza kuiangalia, kwani niko na nini kwa miguu? Kwani niko anje? Unashinda kwa kioo kila wakati, unajaribu kutafuta pesa ukae kama mtu fulani, unajaribu kuweka vitu ili uonekane wewe ni mzuri, unajaribu kuleta vitu zenye zitakufanya ukae kama ule mtu mwingine. Ndivyo Biblia inasema, wakajiwekea tumanjani, that is nguo, wakajifunika. Sasa wakaanza kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akawatembelea. Mungu anatutembelea kila wakati. Hata tukifanya kinyume na mapenzi yake, atakuja ahakikishe ya kwamba tunajua. Hata saa hii labda yenye ninaongea kuna mtu ananenewa na message yenye ninaongea saa hii. Natumiwa na Mungu nimfikie, ajue ya kwamba alifanya mapenzi ya Mungu na matokeo yake hata saa hii nikiongea nayaona. Kulingana na venye ninaileta kwa hii hadithi, hata yake anaiona. Ndio basi akaulizwa ni nani? Kwanza ninataka tuseme waliona ya kwamba wako na aibu, wakasikia aibu. Kwa hivyo mtu akitoka katika mapenzi ya Jehova, kile kinampata ni nini? Aibu. Ni aibu, ndio hiyo. Ni aibu. Aibu ndio inamfuata. Juzi nilikuwa ninang'ang'ana na watu watatu. Watatu. Nilikuwa ninang'ang'ana walikuwa nafuatwa na roho ya aibu, roho ya rejection na roho ya failure. Na niliambiwa ni nini walitenda na Jehova. Kwa hivyo kama vile tu tunafunzwa na Biblia siku ya leo, hao watu wakati walifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, walianza kuona hawana nguo, wakaanza kujificha, wakisema ya kwamba Mungu atatuona. Umewahi ona mtu akitoroka? Anatoroka mahali amepositioniwa na Jehova. Ameona haya kuitanishwa na wewe. Hata ninajua ya kwamba kuna wazazi, kuna watoto wengi sana wangependa wazazi wao watembelee shule. Ati wanasema ya kwamba singependa nionekane na mamangu. Maana kuna sauti alisikia mahali ya kwamba mama fulani anakaa hivi, mama anastahili kukaa hivi. Wanaanza kutoa Mungu makosa, wanasema ya kwamba afadhali Mungu angeumba mamangu akiwa hivi ama babangu akiwa hivi. Ama wanaona ya kwamba kule kwetu tuko na hatuna hiki na kile kingine. Basi Biblia inasema ya kwamba Mungu sasa akakaribia. Na njia nyingine kuwahukumu. Ni nani alikwambia? Unajua sasa game hii ya kumblame naye ndio hiyo ikaingia. Blame game ikaingia. Ni fulani. Sasa the chain ndio hiyo. Ni mke mwenye ulinipe. Naye mke akiulizwa ni nyoka. Na imekuwa hivyo kwetu. Wale ambaye tunatoka katika mapenzi ya Mungu, especially tukiwa kwa ndoa, tunaanza hiyo kumblame, you blame each other. Unaanza kumblame each other. Na gwikuanira. Unaanza kusema ni fulani, ni fulani. Unaanza kuona kwa nyumba sasa ni kwambiria gukorwa ni ng'ania, ni wewe kiriona. Isipokuwa ni wewe. Ningekaa peke yangu, ningekuwa mbele sana. Ningekaa peke yangu, ningekuwa nimejifanyia hiki na kile kingine. Maana labda mmoja wenu ametoka nje ya mapenzi ya Mungu. Blame game inaanza kuingia kwa ndoa. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Hivyo ndivyo Jehova ananena nasi siku ya leo. Basi Biblia inasema nini? Ukifanya mapenzi kinyume na mapenzi ya Mungu, kile kinatokea ni aibu. Naomba tafadhali, ninajua wengi wananisikiza na wataingia kwa darasa zenye watafanya mitihani. Hata hii the end of the term, the end of the year exam, labda even hii za katikati ama mitihani ingine ya Yenye ni special. Mungu ananiambia niwakumbushe ya kwamba ikiwa unajua ya kwamba labda kwa swali fulani watoto wenye wako kati yetu na wale watanisikiza, kwina kiuria unashindwa na unalemewa, tafadhali usitumie hiyo jambo ya shortcut kukopi. Juu unajua mwenye anakaa mbele yako anapata kila kitu, so jicho yako inakaa pale, unakaa ukijichukia kila wakati, ama kwa mifuko unakopi unaandika mahali. Mungu anaona, unastahili kuaccept venye ulivyo, na Mungu atakufikisha kwa destiny yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ikawa ni blame game. Matokeo kabisa ya mwisho ilikuwa ndiyo gani? Ya kwamba Mungu akawafukuza akawatoa katika shamba la Eden. Ndivyo Biblia inasema, walifukuzwa wakatoa katika shamba la Eden. Ni kumaanisha ya kwamba tukifanya tukinyume na mapenzi ya Jehova, basi Mungu atatutoa katika starehe zake, atatutoa katika mipango yake, atatuachilia. Lakini tukikaa na tukifanya mapenzi ya Mungu, Biblia inasema nini? Tusomee First John ya mwisho 5:4. First John, Yohana wa mbere, marua ma Yohana wa mbere, First letter of John 5, na ninamalizia pale tafadhali, 14. Na huu ndiye ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwambia, tulizomuomba. Ndivyo Biblia inasema ya kwamba tuko na ujasiri. Hata mimi niko na ujasiri ya kwamba wewe na mimi tukifanya na tukiomba kulingana na mapenzi ya Jehova. Sasa umeshajua njia ndio hii, uanze kuombea neema ya kupitia kwa hiyo njia. Unaomba neema, unaomba neema ya kupitia kwa hiyo njia, unaomba neema ya kukaa kwa hiyo ndoa, unaomba neema ya kufanya hiyo kazi yenye Jehova amekupe, yenye haukuwa umepangia. Unaomba neema. Mimi sikuwa ninataka kuwa pastor hata kidogo. Sikuwa nataka kuwa pastor, na nimemwambia hivyo mara nyingi sana. Sikuwa nataka kuwa mchungaji, nilikuwa nataka nihubiri huku underground, nawekwa kwa posta na nini huko kwingine, lakini sio niwe na kanisa. Na hata babangu wakati nilimaliza form 4 aliniletea barua niende nikasomee Canada kuhubiri, na akaniambia hiyo ndio kazi yako, nikakataa. Ni kwa nini? Kwa sababu baba yangu alikuwa mchungaji na nikaona venye alikuwa anateseka kwa huduma. Mahali nikiwa msichana nilikuwa mzee wa kanisa, na nilikuwa mmoja wa wale ambaye wanaangalia pastor ako na nini, atapelekewa nini. Nilikuwa nasikia vile wamama wanaongea kuhusu pastor, wengine wanaenda kumchekelea wakiangalia kenye yako nacho. Nilikuwa ninaona venye watoto wa pastor wanateseka. So mimi nikasema ya kwamba singependa kuwa na kanisa, ningependa kuwa ninahubiri ni sawa, lakini singependa. Lakini siku moja nilikuwa na shule kubwa kule Ndifathers. Nikiombea shule iwe kubwa, Mungu ananionyesha watoto, ananionyesha kondoo, sorry, ananionyesha kondoo, ananiambia mimi sijakuitia kwa hii kazi, nimekuita kwa hii kazi, nimeitiwa kwa kanisa. Nikaendelea hivyo mpaka nikaomba mzee ruhusa ili nihubiri, na akakubali. Sasa juu sikuwa ninataka kuhubiri, niko pale sasa na nimejua ndiyo mapenzi ya Jehova. Kile ninafanya hata wa leo ni kuomba neema. Haya, tusikii hiyo. Kile ninaomba hata wa leo kila siku ni kuomba neema ya kuhubiri. Maana nilijua hiyo ndio nilikuwa niko trained na nikawa mwalimu mpaka nikakubali, nikasoma theology, nikaenda nikasoma mambo ya Biblia miaka 4 na nikakubali na nikasema I have decided to follow Christ. Nikasema I have decided to preach. Na nime decided free, I'm fully decided bila kurudi nyuma.
Hata ikukienda milima na mabonde, ama nikihubiria wangapi, nitahubiri mpaka Yesu arudi. Jina la Yesu lipewe sifa. Kile kinanisaidia ni kuomba neema. Haleluya kanisa.
Amen.
Unaomba neema ya Mungu. Wega wa Ngai tu ukuyurire. Wega wa Ngai tu ukuhotithie. Si kwamba itakuwa rahisi, si kwamba ni rahisi. Especially shetani akijua Mungu amekwambia pitia kwa hii njia, haitakuwa rahisi. Mara nyingi anakuja kusema ai, haiwezekani. Hebu angalia venye watu wako, unaona au kuitwa wewe. Hebu angalia venye kuko, hebu angalia venye wanatoa, hebu angalia, kweli ni Mungu, kweli ni Mungu, kweli una mwito. Mara nyingi shetani anakuja, lakini nasema tutawezeshwa na Mungu. The other day tulisoma katika Philippians, we can do all things
through Christ who enabled us.
Hallelujah. Through na all things, mzee alini correct. All things si mambo ya dhambi. Ni all things yenye inampendeza Jehova, tutayatenda kupitia kwa mwenye anatupe nguvu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ningeomba tusimame tuombe hiyo neema. Tuombe hiyo neema. Niwaombea, na kila mara nikimalizia kuhubiri naombea neema, maana ni kitu yenye nimetest, ninajua ni nini. Tutaimba I say yes. Nasema ndio. Maana ninajua kuna mahali ulikataa, sema ndio leo. Kuna mahali ulipositioniwa na Jehova ukakataa. Kuna mahali uliambiwa na Jehova pitia na njia hii ukakataa. Ulijua kweli ni mapenzi ya Mungu. Na saa hii ni aibu inakufuata. Saa hii ni kung'ang'ana. Saa hii ni kuteseka, maana umefanya kinyume na mapenzi ya Jehova. Kwa hivyo ningeomba sisi sote tukubali na tuseme ndio. Nasema ndio. Nasema ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Nasema ndio. Ondiroiga nĩguo, uga nĩguo, ndĩroiga. Nani, ni nani huyo anasema nĩguo? Nĩguo Ngai, nĩguo Ngai, ndĩroiga. Oh, I say yes.
I say yes,
yes, Lord. Say yes to the Lord.
I say yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I say yes, yes, Lord.
Mimi nasema ndio.
Nasema
ndio. Sema ndio kwa Yesu we.
Nasema
ndio.
Ndio
Bwana. Ndio Bwana. Sema ndio, sema ndio.
Nasema ndio.
Ondiroiga nĩguo, uga nĩguo,
I say yes, yes, Lord.
Sijui ni nani huyu amesema ndio na angependa neema ya Yesu iwe juu yake ili aweze kufanya mapenzi ya Mungu, aweze kujua mapenzi ya Mungu. Ikiwa uko pale, uinue mkono wako juu, niombe pamoja na wewe nikimaliza. Mfalme mkuu, pamoja na watu wako nimesema ndio, tumesema ndio, sisi sote tumesema ndio, wale tumeinua mikono juu tumesema ndio. Tunaomba Kristo, maana unaelewa, unatujua ni wapi tulifanya hatukufanya mapenzi yako, ni wapi ulituangiza, halafu shetani akaja na njia zake, tukaachilia mapenzi yako, tukafanya kinyume na wewe. Unajua ni wapi Mungu wangu, tunaomba utusamee, turejeshe kwa mapenzi yako Baba, turejeshe kwa mapenzi yako Mungu wa Israeli. Na wale ambaye tungali tunang'ang'ana, we've not yet made a decision ama full decision, tusaidie kusema ndio, tusaidie kusema ndio mfalme, tusaidie mfalme kulinda kenye mfalme, tutasema ndio kwako Jehova, maana shetani anakaa kinja kukanusha. Tusaidie. Kwa hivyo tunaomba neema kutoka juu mbinguni, tunaomba neema yako iwe juu ya watu wako mfalme. Naomba neema yako ishuke juu ya watu wako, naomba neema yako Baba ishuke juu ya huyo mke, hata wenye wananitazama Jehova kwa Facebook, naomba neema yako ishuke kwa huyu mke Baba. Naomba neema yako ishuke kwa huyo mume mfalme ambaye amechoka, amechoka na kukaa na mke wake. Tazama huyu mke ambaye amechoka kukaa na mume wake Yesu. Tazama huyu dada ambaye amechoka kwa sababu ya hiyo kazi na niwe ulimpe. Tazama Mungu wa Israeli, naomba neema yako ishuke juu yake katika jina la Yesu Kristo. Mfufue tena, restore that person again in the mighty name of Jesus Christ. Naomba neema yako iwe juu ya kila mmoja wetu hapa, hata pamoja nami tunajiachilia kwako, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen.